Meneja alipopiga simu, oh, au madogo anajisahau sana. Nasikia au madogo huyo dogo nitamfundisha, nitakuja huyo dogo nitamfanyia kitu kibaya.
Bana, behind the camera ni Note 7. Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Vice French Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Nadhani hii ni the light press ya kujua mastaa wako ambao kila siku unawaona labda somewhere, inawezekana labda kwenye mitandao ya kijamii, unaona kwenye TV, unakuwa huna ile access ya kukutana nayo. So Manara TV tunakutanisha na hawa jamaa sehemu yoyote ile, iwe ni kwenye kibenchi, iwe ni saluni, iwe ni kanisani, anywhere, tunakutanisha nao na tunapiga nao story. Leo niko na Shafii. Hivi wewe? Hivi Sheli na tatizo gani Shafii?
Wadada mwanangu nimeona wamependa sana hiyo kitu kutokana na bodaboda bwana. Bodaboda sana wamezoea sana.
Hebu ipige kwanza.
Ile usipite sheli, unajua kwa bwana ndugu zangu bodaboda. Nakumbuka nilikuwa nimetoka kushoot na Koi. Sasa naenda yani boda kabisa naambiwa mafuta yameisha. Nikamwambia ndugu yangu mimi ndio sina gari. Ila mimi ni brand, unanipitishaje sheli tunaanza kuniangalia na nikashoot. Ndugu yangu usinipitishe sheli nitajirusha. Nitajirusha nani?
Na alikuwa hapo mlikuwa mpo serious.
Sheli. Hapo niko serious, mimi nimemind kabisa. Kwa hiyo ni shoot vile ila nilikuwa nimemind, yani nikasema hii kitu nitaionyesha kwa watu. Kwa bwana hichi kitu nimemind sio kizuri. Kwa hiyo nikaona content imeenda kutokana na watu, uhitaji wa watu. Watu wengi sana bodaboda wanawadisappoint kwa kuwapitisha sheli na mtu anakuta amependeza zake lisuti. Amepita chap chap labda apande boda ili awae, mtu kapitishwa sheli. Unajua ukiwa umevaa suti afu kapitishwa sheli ni aibu sana. Mtu anataka kushuti. Sio aibu ndugu yangu. Kwa hiyo nilivyochapa nikaona moto umewaka.
By the way, nikupongeze.
Shukrani.
This time yule Shafii ambaye tulikuwa tunamuona somewhere, sasa hivi tumemkaribia.
Yes.
Unajisikiaje kuwepo hapa?
Hii kwanza ilikuwa ni ndoto kubwa sana. Namshukuru Mungu sana na timu ya watu ambao nakuwa nao, watu ambao wamesababisha mpaka leo niko hapa. Kwa kwangu ni amani, lakini pia najifunza kila kitu ni muda na ni wakati. Nilikuwa na wish lakini nilikuwa natamani kwamba ipo siku mimi nitakuwa hapa. Kwa hata kufika kwangu hapa kwanza nimejisikia amani, namshukuru Mungu. Nazidi kupunch.
Koi, mzungumzie Koi kwa dakika mbili. Koi ni mtu wa aina gani kwako? Na for the first time labda mnaanza kumingo na Koi. Stori zenu, mipango yenu ya kazi, ile trust, kuaminiana ilikuwaje?
Kakoe, unajua yule ni bosi eh? Kakoe ni bosi, ni CEO president wa Cheka Tu platform. Kufika pale kwanza sio rahisi. Sisi tulikuwa tumeishi kwa kuiona Cheka Tu tukiwa mikoani. Tunaona ni platform ambayo inabeba vijana. Mimi nasemaga Cheka Tu ni kama platform mama ambayo inalea vijana, inawakuza, inawatambulisha na wengine wanafika mpaka hapa. Unaona? Kwa niseme Koi nimzungumzie ni mtu ambaye kwanza huwa hapokei watu kirahisi.
Okay.
Mpaka ahakikishe yeye mwenyewe kwamba huyu ana kitu. Unaona, na kama ilivyo Kasuma, mtu ukiwa na kitu, ukiona kabisa kwamba bwana una uhitaji wa kupelekwa sehemu fulani, mtu akiwa na uwezo anakusukuma. Sababu kwenye platform pale kuna wachekeshaji wengi, kuna Ndaro, kuna TX, kuna Saida, kuna nani. Lakini mpaka tumematch kwanza aliona mimi ni mtu ambaye napenda sana kazi, napenda sana hiyo kitu, hata kama siwezi, na anasema nitakufundisha kutokana na kwamba tupo wote na tunaishi pamoja, kwa hiyo nitaendelea kukufundisha na utakuwa mkubwa na utazidi kujifunza. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana kupitia, ndio maana kabla ya show tunasafiri, tumeenda Mbeya, tumeenda Dodoma, tulitangulia tukaenda Mwanza, tumemaliza mpaka leo tuko hivi. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, ni brother ambaye ana support sana vipaji.
Kati ya wewe na Koi ni nani alianza kumfuata mwenzie kwamba brother, tunatakiwa tufanye kazi?
Niseme ni mimi kutokana na mimi si nilikuwa karibu na vijana. Kwa hiyo vijana wakawa wananisogeza yani na kuwepo tu karibu.
Kina TX, kina Ndaro.
Wakina TX, wakina Saidi, haswa Saidi.
Okay.
Saidi kwa sababu nilikuwa naye ile tunaenda mara naenda cheka kule kwenye mazoezi Zoom pale, nikitoka Zoom narudi. Kwa hiyo ilikuwa naenda, narudi, naenda, narudi. Ikajikuta tu kwamba niko karibu na.
Okay.
Kwa hiyo mimi niseme ndo nilikuwa naenda pale kwa sababu mimi si nilikuwa nafuata platform.
Tuwapongeze pia comedians.
Yes.
This time around unaweza ukaanza mpira ukapata muziki, lakini kitu kinachofuatia Tanzania kwa ku black internet imekuwa comedy. Comedy mmekuwa na nguvu kubwa pia hasa kwenye kusukuma pia muziki. Baadhi ya comedian wanasema nyinyi comedians mnatumika vibaya kwenye engo hiyo, mnawasaidia sana wasanii kufikisha vitu vyao, Hasa labda kazi zao kuzifanyia promotion, lakini wasanii hawana msaada na nyinyi. Kwako wewe imekaaje?
Mimi niseme bwana, hizo mimi naona ni zama za zamani. Mbona tuna ball sana na wasanii kibao tu. Tuna ball sana na wasanii. Hapa yenyewe ninavyokuambia Mac Voice anakuja hapa. Kuna kitu tumekuja kupanga, ni project. Lakini mimi naona tukiwahitaji pia hasa inategemeana. Kuna kipindi zilitoka tetesi kwamba labda msanii labda ana birthday anawaalika mnaenda, lakini nyiko sisi kwenye birthday zetu hawatokei. Nikawajibu vijana kwamba jamani, inategemeana. Wewe msanii, wewe comedian una birthday Chanika. Kama unavyojua Chanika. Chanika ndani ndani kwa hamna ulinzi, hamna, unataka umuite Marioo aende unataka kumteka. Ama unataka kumuua. Yaani nikasema hebu mbona wanafikaga wanafika sehemu zenye ulinzi, wanafika Cheka Tu. Wanafikaga jamani. Mlimani City. Kwani wao hawafiki?
Wanafika.
Wewe unataka umuite Harmonize eti Sinza kwa Remi kule ndani ndani, yani sehemu ambayo hata haielezeki. Mtu anafika pale, mtu anafika wana macheno na manini, unataka muwakabu wauliwe au? Kwa kuna vitu vingine kabisa vinakuwa havi make sense. Hebu assume kwamba wewe nani yako iwe ni Mlimani City, birthday umemwalika Babadi, why asifike? Yani why asifike? Lazima afike. Yeah.
Kwa hiyo hii ilishaje sasa hivi? Mliamua kukubaliana?
Mimi niliamua kuwaweka vijana kwamba waache hizo mila potofu ambazo walizokuwa wanawaza. Wasanii tuna ball nao, tuna chat nao mpaka madimu akina Badi, yani tuna chat kinyamwezi kabisa. Sasa msanii anakuita labda ufanye promotion ya ngoma yake, anakulipa. Hebu mtu anakupigia simu, anakulipa na fedha. Unataka fedha akubebe mgongoni?
Alafu nasikia mnalipwaga 50,000 50,000.
Sasa hizo ni 50,000 kivipi? Hapana.
Nasikia makomedian wanalalamika, yani thamani yenu yani ni imefikia huko kwenye 50 50, 50K.
Hapana. Kwa nini? Mbona sisi tumeshatoka huko muda mrefu sana. Yaani kwa nini tulipo 50,000?
Okay.
Yaani mimi tu matembezi yangu tu yale ya kila siku kumove. Mimi na request sana. Usafiri wa kurequest ni zaidi hata 50,000. Kutoka hapa nimechukua gari nimeenda hivi, nimetoka nimeenda sijui Bunju, nimetoka nimeenda Bagamoyo, nimerudi, ni zaidi ya 50,000. Sasa eti au kama eti kwamba tunalipwa 50,000. Hizo ni mila, na ni comedian gani ambaye amesema hivi?
Yupo, nimemuona jana official King Puss alitoka Wasafi pale. Alikuwa anazungumzia issue yake yeye na Chesco na nini, akana dai kwa afu pia alikuwa mwanae Marioo, mtu ambaye unamkubali.
King Puzi ndo kasema tunalipwa 50,000.
Alikuwa analipwa.
Kasema karibu 50,000.
Ndo analipwa, yani ndo mnalipwa.
Sasa si unamuona King Puzi kakaangu amechanganyikiwa, wewe unamuona akili za King Puzi ziko amechanganyikiwa kakaangu ule, mmwache amevurugwa. Kwa labda kasahau. Umeona?
Lakini clip moja mnafanyia kwa bei gani?
Siwezi kutaja lakini inategemeana. Umeona?
Makubaliano.
Makubaliano ya mtu. Afu tunalipwa hela nyingi jamani. Mtu umeshoot clip moja, mtu akikupa hata 500,000, unapungukiwa nini? Hebu niambie, clip moja umelipwa 500,000, 400,000, una hasara gani? Bado umefanya mziki, tena mziki wenyewe sio mbaya, unakuta mziki ni mzuri hit. Kwa mfano Sumu. Sumu ya Alikiba na Marioo. Ile nyimbo si hit. Hebu niambie hit umelipwa na hela, umealikwa, yani unataka ufanyweje? Ubebe mgongoni au? Tulipigiwa simu tukaalikwa, bwana njoni sehemu fulani, bado malipo yakatendeka, yani kila kitu tukala, tukanywa, usalama ukawa kila kitu, mtu unatoka unabunda mfukoni, una request, unaenda nyumbani umepoa, umefanya kila kitu. Hapo unahitaji nini tena?
Hapo hamna kitu.
Hapo hamna kitu, ni wewe sababu kama una gubu lako sasa.
Sawa. Pia Shafii, kuna issue ambayo ilitembea usiku. Nadhani ilikuwa kama ni usiku wa saa 4 hivi. Uliposti kupitia ukurasa wako wa Instagram ukasema, mbona sisi wasanii wa comedy tunatafuta riziki zetu kwa njia zetu pasipo kuwasumbua nyinyi wasanii wa muziki. Unanitishia maisha, unataka kuniua na nini? Ni msanii gani alikutishia maisha na alikuwa anataka kukuua?
Ila Kendrick bana, yaani kwanza mbona umeanzia mwisho? Unajua ukiachana na nje ya sanaa tuna maisha yetu kama hivi, tumepoa mtaani nini, tunaishi kinyamwezi tu. Hakuna watu ambao tunapitia magumu kutengeneza hizi kazi hadi ziwafikie kama comedian. Kwa hiyo ikitokea shida yoyote, inatokea mtu ananiattack kutokana na kazi yangu, inakuwa kwangu inanipa changamoto kubwa sana. Ukiangalia nimejipambania kwenye engo zangu bila labda kupata nguvu ya yule msanii au bila kusaidiwa chochote, ila nimejipambania, Mungu na watu wangu wa karibu wamesupport mpaka nimefika pale, huenda hapa leo wananitazama pia. Umeona? Kwa hiyo ikitokea kitu kikaniharibu akili, nikiona kinanizungumzia kwenye engo mbaya kuniattack, mimi lazima nijisikie vibaya. Lakini pia nakuwa sina uoga, yani na uwezo wa uzuri sasa hivi sisi serikali yetu ipo huru sana. Ukifanyika kitu chochote una uwezo wa kufanya na ukatoa taarifa na ukasikilizwa pia. Haijalishi aliyekufanyia ni nani. Na kweli niseme sitamtaja kwa sasa hivi kutokana na hili jambo tumeshalimaliza. Ndio kuna msanii mimi namheshimu sana, ni brother. Kuna binti nilishoot naye kazi content. After hiyo content inasemekana Yule binti alitakwa na yule msanii. Yule msanii I think sijajua kimapenzi ila nafikiri ni kwenye hiyo engo.
Kimapenzi yo?
Umeona? Kwa hiyo tulipofika kwenye makubaliano ya mazungumzo ya simu, sababu nilipigiwa na mtu wake wa karibu, nikasikia yeye anaongea, au madogo anajisahau sana. Nasikia ile sauti ya yule msanii, mimi sinamjua vizuri. Kwa nini yani unafanya? Mbona sasa mimi kosa langu nini? Kosa langu ni kushoot na yule dada. Tena yule dada ameniomba mimi nishoot naye content.
Mdada ni nani? Unaweza kama pia ukamtaja.
Na nimeshoot naye clip, ukiangalia kwenye page yangu nahisi ni watatu wa sasa shoot na mdada mwingine tofauti na yeye. Ukishuka kwenye page yangu kama sio clip ya 6 ya 7. Umeona? Nikaona mbona hii sasa imekuwa ni ngumu. Nasikia madogo huyo dogo nitamfundisha, nitakuja huyo dogo nitamfanyia kitu kibaya. Sasa madogo, sababu madogo wanapewa siri zetu afu sio wanatuchukulia kama kawaida. Sasa mbona hilo swala mimi silitambui? Au yani inasemekana kwamba yule dada labda kwa sababu tunakuwa naye afu na yeye alimtupa yule. Kaonekana yule dada labda ametoa siri na nini, sisi tunazijua kwa tunawachukulia poa. Sasa mbona sisi mabrother tunawaheshimu sana. Yaani kwa nini mimi nimchukulie poa? Kwa hiyo nikaona da ili swala kwanza nika mind. Nikaona hapana, sasa hivi bwana si hatutaki kuwa wanyonge. Sababu mwisho wa siku siwezi kumuogopa mtu, huenda mchango wake ni mdogo sana kwangu. Aje kusupport kitu cha kwangu chochote. Kwa mimi hapa nilipo ni Mungu na watu wangu wa karibu na watu baadhi ambao wana support wanapenda nilicho nacho. Kwa hiyo nikaa nimeandika vile Insta story, nikataa kabisa kwamba nahisi jana yake kama kesho yake nilikuwa niko na Kakoi, nilikuwa naenda Oysterbay kituoni.
Ulikuwa unaenda polisi?
Yes, nilikuwa naenda polisi. Kwa hiyo sema meneja akanipigia wa yule msanii, tukazungumza. Baada ya kuzungumza msanii mwenyewe akapewa simu, nikaanza kuzungumza naye. Umeona, kuweza kweli bwana, muachana nayo, mimi sio naachia ngoma, kwa hiyo nahisi nitakuwa busy sana kupromote ngoma kuliko kuanza kufanyeje kupelekeshana mara polisi mara mahakamani na nini, itakuwa sio kitu kizuri.
Kwenda mapolisi.
Alafu pia nilikuwa nimelewa pombe na nini, hebu achana nayo mdogo wangu, tuzidi kufanya kazi. Nikaona mpaka mtu amekuja amejishusha na nini, na niandika jana nilipost I think, nikasema bwana ili jambo tu limeisha, lakini pia nilijisikia vibaya.
Ni maisha.
Yaani why wasanii sometimes wanashindwa kusupport sisi tulicho nacho. Unajua sometimes kama Niger wasanii wanakuzwa, wa comedy wanakuzwa na wanamuziki. Unajua comedy ina mwisho, ila muziki hauna mwisho. Sijui kama umenipata vizuri. Yaani kuna mchekeshaji nikakutajia kwamba hapa alipo ni hapa, hawezi kuzidi hapa. Amekuwa mkubwa, legendary, ameshapata vitu vingi, pesa nini, kila kitu alichohitaji amepata, ila hawezi kuzidi kuwa paka hapa. Kila msanii, kila leo msanii anakuwa na unaona kabisa msanii anapokuwa leo ni tofauti na anapokuwa miaka miwili mbele. Umeona? Kwa tukiwa tunapata hata nafasi za kukutana nao, kufanya nao kazi inatukuza. Na ndio maana sasa hivi tumeona tunakuwa tunapenda sana kushirikiana na wasanii. Tumeshoot na Zecute, wakina drama, platform na content zinaenda zinafanya vizuri. Sasa why, kwa nini wasua wanatupa nafasi, wanatusupport ili tuzidi kukua zaidi? Yaani
Wewe msanii ushawahi kufanya naye kazi yote?
ano, sijai kufanya naye kazi. Huyo msanii sijai kufanya naye kazi.
Lakini pia sasa hivi unatamani kufanya naye kazi.
Ikitokea kwa sababu hilo jambo limeisha, mtu akikiri akaomba msamaha anamaanisha kwamba da, mama dogo nimemkosea. Yaani kwa nini dogo nimlaumu yani? Yaani ni swali linakuja kwamba mimi kwa nini nalaumiwa? Kwa kosa langu ni kufanya kazi na yule, na mimi sifahamu. Mimi sifahamu, nakutana na watu wengi, nitajuaje? Kendrick, mimi nitajuaje ulivyotoka nyumbani, labda umekosana na wife au umekosana na watu jamii ya karibu. Mimi nafahamu vipi? Mtu anipigie, naona umekaa na Kendrick hapa na sweta langu jekundu. Sasa sweta langu jekundu mimi lina Umeona?
Yeah, sure, ninakuelewa.
Umeona, huo ni mfano mzuri kabisa ambao uko hai. Yaani mimi nafahamu vipi hiyo kitu? Kwa hiyo nikaona da, hii mieusho. Kwa hiyo nikawa ila mtu nilivyoona amekuja na nini akasema pia alikuwa amelala, nikasema mimi namwachia Mungu.
Lakini kwa stories za karibu ni inasemekana huyo msanii ni rafiki yake sana Marioo.
Sasa hapo mimi sijasema.
Sasa Marioo ana marafiki wengi, ana wasanii wengi pia.
Hapana ndugu yangu. Sijataka, ndio maana nimeongea kwamba Kendrick sijataka kutaja. Sababu tayari tumeshaombana msamaha, yameisha. Kwa hiyo sijataka kulieleza popote, utanisamea ndugu yangu.
Marioo kwani alikwambia nini?
Kendrick, Marioo niambie nini?
Marioo ni mwanao wa karibu na by that time unaposti pia. Yeye alikuja alicomment. Oh, Shafii ni nini? Nadhani DM pia.
Jamaa wewe. Yaani Kendrick unazingua sana. Bwana, hapana bwana. Nimesema msanii tuna ni familia, yameshaisha. Badi kucomment, si ana comment anauliza kwamba mdogo wangu labda nani alikufanyia tatizo au una shida gani? Kwa sababu Marioo si ni kaka yetu.
Ndio maana mimi nakwambiaje natamani kujua message ya kwanza ya Marioo kukutumia.
Anatukubali sana. Kwa nini unamuongeza Marioo hapo?
Ni rafiki yako wa karibu na mtu ambaye hapendi wewe uwe kwenye matatizo, and that's why lakini ni kaka pia.
Kendi. Sasa mtu kuuliza.
Marioo ni kaka pia, ni kaka yako pia.
Nisikilize vizuri Kendi. Hilo jambo limeshaisha na kila kitu kiko sawa. Brother Marioo aliuliza kwamba bwana umepatwa na issue. Yaani nani amefanya hivyo? Nikasema brother ni watu ambao hawapendi sisi labda huenda tufanikiwe na nini, yani vitu vidogo wanatoa taxes kama wadogo zao. Sasa sisi tegemezi letu litakuwa ni lipi? Umeona na Marioo ni mtu mzuri sababu alinishauri akaniambia dogo, achana yote, kama kuna mtu anafanya hivi kwa sababu ya ubaya achana naye, hebu jaribu kuishi maisha yako. Tena nakumbuka alikuwa show wapi Arusha. Ananiambia achana nao, yani wewe ishi maisha yako. Umeona achana nayo, ishi maisha yako hivyo. Kama kuna mtu ana diss, wewe achana nayo, wewe fanya kazi zako. Yes.
Imekufundisha nini lakini?
Imenifundisha kwamba brother anajua.
Wewe ni muoga.
No. Imenifundisha kwanza brother anajua kwamba mtu akikukosea si lazima na wewe pia umrudishie. Yes, wewe endelea kufanya kazi zako.
Ulipize, sure.
Hata kwa sababu hata yeye anakosewa na watu, si unajua zile. Na anaga zile za kulipiza. Umeona kama kipindi kile yeye na Machino na nani mamigogoro kibao. Lakini hajawahi kujibu unajua. Kwa hiyo mimi najifunza kwamba bwana alikaa kimya lakini kazi zake zinaonekana na anazidi kufanya vizuri.
Hii ni mara ngapi unakutana na changamoto kama hizo? Kupitia labda content ambayo umeshoot, msanii anaitafasiri vibaya kuliko ulichomaanisha. Anakuja labda maybe anakuattack through message, anakutumia, anakupigia simu.
Hiyo nahisi ni kwa mara ya kwanza. Hiyo ni kwa mara ya kwanza. Issue zingine ni za watu tu kawaida, yani umeshoot na mtu labda familia yao imemind au imezingua. Shoot.
Lakini ndugu zako wa karibu, comedians wenzako wa karibu wanakutana sana na hii.
Yeah, pia hiyo lazima ukutane nazo. Watu wanakutana nao kina TX washa shoot mpaka wakakamatwa kabisa unajua. Shafanya content.
Walimzungumzia msanii.
Ilikuwa kuna vitu walikuwa wamevaa, ilikuwa nahisi ni vya magereza. Kwa hiyo jeshi la magereza likamind kwa nini natumia vitu vyao bila mazungumzo maalum, kwa hiyo ikawa ni tatizo hilo. Yeah.
Serikali, kilio cha watu wengi sana kwenye sanaa, kwenye comedy. Nilikuwa nasikia kwamba serikali haiwapi support. Support ambayo wanaipata kwenye kazi zao ni ndogo sana. Imekuwa kilio cha muda mrefu sana. Nakumbuka mtu kama Regent, kama Joti ashaizungumzia sana hiyo issue kwamba serikali kuna namna inabidi iangalie huko. Ile support pengine ambayo mlikuwa mnaitaka comedians since day one, sasa hivi mnaipata?
Support kivipi? Yaani serikali haitupi support kivipi? Mimi
Yaani kuna michango labda kama mpira hivi watu wanapelekwa wapi wapi, na kwenye comedy mlikuwa mnataka uwanja wenu. Nishawahi kumsikia Joti anazungumzia hiyo.
mwenyewe Joti ni legend. Kwa hiyo kuna huenda kuna vitu vingi anafahamu mimi sifahamu. Mimi kiukweli sasa hivi Joti amefanya mambo mengi, kwa kuna muda anahitaji kuenjoy, anafurahia yani. Kwa anahitaji kama hivyo michezo ni yani mimi sasa hivi kutokana na mambo mengi hata michezo kama inanikata.
Okay.
Yaani nakuwa na mambo mengi, kichwa kifikirie content, mampira hataweza, ataniua bure. Kwa hiyo maana nakuwa nawaza vitu. Sasa hivi unakuta ni father ambaye anaona kwa nini vitu visifanyike? Yaani yeye ndo anakuwa anakumbuka sasa.
Okay.
Kwa nini tusifanyiwe hivi? Kwa nini tusifanyiwe hivi? Na yupo sawa. Yupo sawa, ila mimi sije kuona shida yoyote au tatizo lolote.
TX Dula mwanao sana.
Nyama.
Kanunua gari
Anajiita Subaru Boy.
Subaru Boy. Sio mchekeshaji wa kwanza kumiliki gari. Wachekeshaji wengi sasa hivi wanamiliki magari. Tunamwona kina Ndaro, wapo wengi, Joe Master, umeona kina Dulivani, wote wanamiliki magari.
Kio Master, kina Dulvani, wote wana magari wale. Eliudi ana gari. Mbona kumsema?
Uchumi wenu sasa hivi umekuwa sana. Wewe unawajua zaidi kuliko ninavyowajua mimi. Ukiangalia generation yenu hao, kina Dulivani, kina Joe Master, kina Ndaro, wewe mwenyewe, kina Clam Vevo, unahisi ni mchekeshaji gani ambaye anaweza akawa na pesa kuliko watu wengine?
Dulvani sio generation yetu. Sasa ni hivyo vitu tushavikatasa pesa. Yaani alafu sisi tunahitaji kupambana sana. Yaani sasa hivi hatuna muda kabisa wa kuanza kulingishiana eti mimi nina pesa kukuzidi wewe una hela, hapana.
Lakini ndo mambo yenu hayo, ndo mambo yenu.
Sasa ndo nani alishasemaga ana pesa nyingi kuliko comedian?
Clam kila siku anazungumza.
Sasa si Clam, unajua si kila kitu cha kubishana unapaswa kubishana. Mimi na Clam tunaheshimiana sana. Mtu akisema ana pesa, why mimi nimbishie? Sababu siishi na Clam, ni mwanangu, ni familia, ni kama dogo langu. Mimi sababu sinamzidi miaka, japo amenitangulia kwenye game. Kwa watu tukutana wana pia fresh.
Anakuzidi hela pia.
Sawa, ananizidi hata pesa pia, sio mbaya.
Lakini hatuna shida. Mtu anavyosema ana hela, huwezi jua pia. Kwa hiyo inabidi pia ukubaliane na hilo swala, kwa sababu mtabishana mpaka lini?
Yeah, sure.
Yaani jambo la kukubali ili maisha yaende. Sababu kila mmoja ana utawala wake, ana survive vizuri, hamtegemei mwenzake, tunaishi vizuri. Kwa nini isikubali? Kwa hiyo mimi naonaga haina shida hiyo.
Kwenye makomediani wazuri sasa hivi wanaopiga pesa mjini, wewe naye pia umo, lakini nikiangalia ni nahisi wewe ndo haumiliki gari. Kwa nini?
Naona tu mipango bado haijakaa sawa, na siku nikipata gari na kuhakikishia hii Afrika yote mpaka mashariki na kati watajua. Hii nakupa itunze. Ipo siku utakuja unikatie hii video alafu utanitumia. Mwanangu nakumbuka hii na kuapia. TX kapata chuma. Kwanza mimi binafsi nimefurahi kutokana na anaongeza thamani. Unajua ukiona da paka washikaji wanadaka machuma, unajua akadaka yeye lakini natutafsiri akishasema ni comedian.
Yeah.
Tayari mimi ni comedian kwa natutafsiri yote. Kwanza mimi nimefurahi afu tulikuwa tunazungumzia kwa da mwanangu mimi napenda Subaru. Unajua sio leo eh. Alikuwa anapenda, mimi naambia da mwanangu mimi napenda sana gari ya chini, yani mfumo wa Crown hizi, Mercedes, yani gari za chini. Ya mimi napenda gari fulani ya kifazafaza kama hiyo, akanionyesha Subaru hiyo. Kwa ni mtu ambaye naona ndoto yake imetimia.
Muda gani unakumbuka kama lini?
Ah, big time sana mwanangu.
Muda mrefu eh?
Big time sana. Nakumbuka ni kama mwaka jana mpaka inakuja hadi mwaka huu. Toka mwaka jana, mwaka huu tulikuwa tunaiongelea mwanzoni mwanzoni pale. Mwezi wa kwanza kwanza anaikazia sana.
Mwezi wa kwanza kwanza.
Akaniambia mwanangu afu yaani gari ukiwa unaiwaza kuinunua kila ukipita unakutana nao nyingine hii hapo. Yaani unajua zile tukipita foleni unaikuta ni ya pili. Kidogo umekaa kwenye kiboti mara ndio inawavuka. Wa gari yako hiyo. Kwa hiyo tukawa kwani siku anapata siku ananiambia wa gari yangu inakuja kesho. Yes.
Aliagiza.
Alikuwa ameagiza. Nikamwambia kesho nakuja yeye. Hata kesho yake kuna issue nilikuwa nampigia nikamuuliza gari imefika, akaniambia ndio imefika mwanangu. Na hisi baada hapo nakatoka kaenda Koko kupiga picha na vitu kama hivyo. Kwa mimi kwangu ni kwanza imenifurahisha, nimeenjoy. Lakini naona kelele zake ndogo. Kendrick nakupa. Siku mchuma pale dua. Sasa mimi nitaanza na tour. Kaatua. Kuanzia media kwa kila msanii yoyote ambaye sijaki kusema sababu najua ni mpini.
Gari gani gari yako itakuwa aina gani? Kuna dream car, kuna mtu anapenda clown.
Mimi napenda gari za chini. Sijasema nataka gari, yani napenda sana gari ya chini. Kwa gari naweza nikasema Crown nikakutana na Mercedes, kwani sio gari ya chini? Ni gari ya chini.
Mercedes mjomba saizi Mercedes.
Kila kitu kinawezekana.
Mafuta inakula Shafii.
Kwani wanaendesha inakuwaje?
Bora uchukue kama ya mwanao Ndaro.
Kuna muda usiogope. Ndalo anataka haria.
Sasa hivi.
Sijui kama umenipata vizuri. Kuna muda pia uoga wako ndio umaskini wako. Daka gari na ukula wese weka wese tumia. Alafu Mungu ana bless pia. Unajua ukipewa ukilema unapewa na aina ya na mwendo.
Na mwendo.
Sasa kwa nini niogope? Lini sisi tutakuwa na magari mazuri? Kama tutakuwa tunataka tuwe TIST sio nini, lini tutakuwa na magari makali?
Okay.
Na tutaweza kumiliki kuweka mafuta. Mbona kina Dulvani na Mercedes? Kwa nini yeye ana
Kuna kipindi fulani pia alikuwa na Discover.
Yes. Sasa kwa nini hawezi sisi tushinde? Na kati ni je, dhama zinabadilika. Generation ya kina Dulvani ndo kina Joe Master, kina Jaymond, Oka Martin.
Okay. Jaymonde naona sasa hivi yuko dunia nyingine.
So na shavu Kinyamwezi. Lakini hata gari zilizokuwa anatumia alikuwa anatumia kama KX.
Okay.
Joe Master na Kicrown, Dulvani huyo generation yao akina Oka wanachuma.
Kwani wewe usianzie hata kwenye ST?
Kwa nini unaniweka AST? Mimi nimekwambia hii sasa nakupa ya mwisho. Siku napata gari. Hutakaa uamini. Tour, radio tour, media tour, artist tour. Sasa mimi nitaanza kupitisha kwa comedian wote Tanzania wanisifie. Napitisha kwa wasanii wa kike wote wanisifie. Naanza media tour. Media online.
Hadi sisi utakuja.
Mwezi. Kwa nini sije?
Sasa mimi ukija kwangu na ST.
Mimi nakuja pale. Nakuja Manara TV. Bwana nimeleta kitu changu. Kwa nini msinizungumzie? Kwani mimi sio msanii? Sipaswi kuzungumziwa? Na gari yangu nizungumzieni. Shafika nunua gari, una nini la kusema? Nitazungumza na washukuru, nitashukuru watu kupitia nyinyi, mtanitambulisha zaidi. Kwa hiyo naomba tujiandae ndugu zangu.
Sawa. Bana, ndoto ya Shafii ni kununua gari na amesema siku ambayo atakayonunua gari of course Tanzania na Afrika. Sasa Afrika Shafii.
Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, Kenya, Uganda, watachakaa sana. Sababu hiyo ya Dula mpaka kina Sam Kioko wanakuja kucomment, unajua. Sam Kioko wa Kenya kule.
Okay. Okay.
Siko umenipata vizuri. Da, wewe umetisha sio na nini? Wa Kenya wale. Wana mafollowers kibao. Lakini wamekuja huku kucomment, da mwanangu so poa.
It means kwamba wanafuatilia.
Okay. Alafu comedy yenu sasa hivi inapiga bao sana comedy ya Kenya.
Sasa sana. Tunaelekea vizuri.
Okay.
Kwa tunakwenda Mungu ana bless. Mimi nachoomba sasa hivi ni comedian tu kupunguza tofauti tofauti zile, kuvimbiana vimbiana kwenye nafasi.
Okay. Na nakuona nawe sasa hivi uzungumzie watu vibaya Shafii.
Mimi sinaga hizo mwanangu. Alafu mimi mtu poa.
Zamani ulikuwa nazo.
Alafu mimi mtu poa sana. Mimi ni bwana, mimi naamini kukua katika uwezo. Sio na content za usipite sheli zinaondoka. Kwani nimemsema mtu mimi au nimemtukana mtu? Kwa mimi huwa naamini juhudi, Mungu na upambanaji. So lazima uanze kutukanana. Oh, fulani ndalo mshenzi. Japo ni mshenzi lakini sasa siwezi kusema kwa ubaya. Umeona?
Sawa, bana, pengine umependa kisweta changu hichi cha maluni, lakini maluni ka so rangi yako kabisa. Wewe unapenda
Ni sweta la kawaida, yani unajua ifike muda waelezee watu. Ni sweta la kawaida kwa hiyo
lakini mimi nimelichukua zangu kwa Sharo Baro wa Instagram.
okay, Shalo wa Insta.
Nimeenda zangu pale.
Hata mimi naendaga pale sana. Ni bei tu. Shalo punguza, Shalo atakuja kuniua jinsi 50,000. We baba.
Lakini si mwanao yule.
Shalo mwanangu ila ataniua. Nishaenda pale jinsi 50,000. Jinsi naipenda, niliacha nalia machozi mchele.
Lakini Sharo ukimwambia kushushie bei anashusha.
3,000. Hivi kwenye 50,000 nakushiti, toa mwanangu 3,000 hivi. Ya nauli. Ni kama gari nauli kurequest gari. Shalo.
Sema hii tabia inabidi aache.
Shalo ndugu yangu jitahidi kupunguza. Jinsi utatuua.
Lakini vitu si quality.
Vitu quality lakini bei inabidi iwe kawaida tupendeze wengi.
Wewe hiyo jinsi ya 50,000 ulikuwa unataka uinunue kwa bei gani?
At least yani hata 38,000, at least 40, yani sasa unajua jinsi, unajua 35 hivi unaweza kuafford kinyamwezi kabisa.
35. Okay.
Kisisi yani t-shirt hata 25,000, 20,000 hapo tunaweza kupata.
Lakini pale ndio bei zake hizo.
Hapana. So hivyo. Hivi unajua je?
Sasa tatizo lenu Shafii ni nini? Nyinyi ni brandi.
Sasa siniuzie kibrand, ndio maana nimwambia kuna maisha ya kawaida. Eti kwa sababu mimi ni brand, maji haya niuziwe 3,000.
Yaani shida yako Shafii, tatizo wewe ni brandi. Sasa kama wewe ni brandi, unaachaje kuuziwa kwa bei kubwa?
Huyu jamaa atakuja kutuua huyu.
But behind the camera no 7 minutes Kenny Kalisa, have a nice day mama.